Wako watu kazi yao kubwa ni kupeleleza maisha yako ili wakutie utumwani. Wanaangalia mambo ambayo unayafanya, wanayapeleleza, wanatafuta namna ambavyo wanaweza kukufunga, wanaweza kukuzuia, wanaweza kukuondolea uhuru ambao Mungu amekupa kwenye maisha yako. Lazima uwe makini sana, uwe makini sana. Usije ukaingia utumwani. Na wapelelezi wa aina hii wanakuja kwa siri mno kwenye maisha yetu, wanajipenyeza taratibu, wanajifanya kuwa wema, wanajifanya kuwa wazuri. Wengine wanataka kupeleleza uhuru ulionao katika Bwana, wengine wanataka kupeleleza mambo ya biashara yako, wengine wanataka kupeleleza familia yako, wengine wanataka kupeleleza mahusiano ulionayo ili wavuruge na kuharibu. Mungu akukinge, Mungu akuepushe. Angalia kinachoandikwa katika Wagalatia sura ile ya 2 aya ya 4. Wagalatia sura ya 2 aya ya 4. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo, ili watutie utumwani. Hawa ni watu ambao wao ni ndugu za uongo. Kuingia kwao kwenye maisha ya kanisa kulikuwa ni kwa siri. Wanajipenyeza kwa siri sana. Kwa siri kwa maana hipi? Wanaonekana kuwa wema, wazuri, wamejificha mno, sio rahisi kuwatambua. Ila wanakuja kutaka kuingilia mambo ya uhuru wetu, amani iliyopo. Wanajifanya marafiki, lakini lengo lao ni kutaka kutibua amani iliyopo kwenye familia yako, kutaka kutibua uzuri wa biashara yako. Anasema ili watutie utumwani, watupeleke kwenye mateso. Nami nataka kwa dakika chache tuombe. Wakiwepo watu wa aina hii kwenye maisha yako, kuanzia leo Mungu aanze kuwafunua. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Sante kwa neema yako. Sante kwa kuwa umetupa Roho Mtakatifu ayajuae mambo ya siri. Na neno lako linatueleza ya kwamba wako ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao wanakuja kupeleleza uhuru tulio nao katika Bwana, uhuru tulio nao katika baraka ulizotupa, uhuru tulio nao katika vipawa na karama tulizo nazo, uhuru tulio nao katika mambo yote mema uliyoyafunika kwenye maisha yetu. Lengo lao ni kututia utumwani. Tunakusihi Bwana, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, utufunulie watu hao, tuwajue na tuweze kuwapinga waondoke katika maisha yetu. Umsaidie ndugu huyu mahali popote ambapo watu wanajipenyeza kwa siri kuyapeleleza maisha yake. Wanakuja wakiwa na tabasamu nzuri, wanakuja wakiwa na sura ya upendo, wanakuja wakiwa ni wapole, lakini wanajua dhamira yao ndani. Bwana, ukawafunue, ukawaweke wazi katika jina la Yesu Kristo. Amen.